Wayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum, na hawa wanaosoma masomo haya ya uchawi wanajifundisha mambo yana madhara kwao wala hayana manufaa kwao. Wayataalamuna, wanasoma au wanajifunza, ma yadhuruhum, masomo ambayo yana madhara kwao au yana wadhuru, wala yanfauhum, na hayana manufaa kwao, hayawapi manufaa. Walhalu annahum bitaalimi sihri, hawa watu wanasoma masomo haya hali ya kwamba kwa kusoma kwao uchawi, yahsiluna ala dharari ala la ala nafi, wanasoma uchawi yahsiluna ala dharari, wakishajifunza na wakapata hiyo elimu wanatumia kwa njia ya madhara, la ala nafi, hawatumii elimu yao hii kwa njia yenye manufaa, ni madhara kwenda mbele. Kwa hiyo wakifanya madhara wanajidhuru wenyewe, kwa sababu malipo ya dhara yao yatawarudi wenyewe. Watadhurika watu ndio, lakini kuna siku we utalipa hiyo dhara ulioisababisha. Unaambiwa umfanye mtu asizae, unamfanya asizae kweli, anakosa mtoto. Unamfanya mtu asiolewe, asioe, anafanywa mtu kweli haowi au haolewi. Unamfanya mtu awe mwenda wazimu, alikuwa mwema na akili yake, anafanywa mtu chizi kweli, maisha yote yanakuwa yeye chizi. Hasa ni matatizo. Unaharibu vizuri alivyovitengeneza Allah kwa elimu yako mbaya. Kwa hiyo wanajifunza mambo yenye madhara kwao na si yenye manufaa kwao. Walaqad alimu, na kwa hakika wenye kusoma masomo haya wanajua fika, laman ishtarahu, wallahi anayesoma somo hili. Walaqad alimu, na kwa hakika wanajua watu, kwa sababu wasomaji wa dini kwenye vitabu vyote vimeandikwa madhara ya somo hili. Walaqad alimu, kwa hakika wanajua, laman ishtarahu, wallahi anayechagua uchawi, laisa lahum hadhun min rahmatillahi, hawana hata sehemu ya rehma za Allah. Wala min aljannati, wala hawana sehemu yoyote katika janna ya Allah, peponi hawaendi. Liannahum, kwa sababu watu wenye kuendekeza masomo haya, atharu sihra ala kitabillahi, wamechagua uchawi ili washindane na kitabu cha Allah. Wameletewa kitabu kiwaongoze, wakasema hichi kitabu tunakikataa, na badala yake ili tushindane na wanaoshika kitabu, sisi tutaenda na fani nyingine ya uchawi. Sasa hapa wao wamekufuru. Ndicho walichokifanya watu wa kitabu. Tunakataa kitabu, lakini tutashindana na wenye kufuata kitabu kwa kutumia uchawi. Walaqad alimu, na kwa hakika wanajua fika, lamanishtarahu, wallahi atakayechagua uchawi, ma lahu fil akhirati min khalaq, akhera hana kitu chake, hana sehemu. Walaqad alima alyahudu, kwa hakika wanajua Mayahudi, alladhina nabadhu kitaba Allahi, ambao wamekitupilia mbali kitabu cha Allah, wastabdalu bihi sihra, wakabadilisha badala ya kitabu wakachukua uchawi. Wanajua annahum laisa lahum hadhun min rahmatillahi, kwa kitendo chao hicho walichokifanya hawana sehemu yoyote ya rehema ya Allah. Wala min aljanna, wala hawana sehemu yoyote katika janna, hawatoenda peponi. Kwa nini? Liannahum atharu sihra ala kitabillahi, kwa sababu kuna vitu viwili mbele yao, kimoja cha haki, kimoja cha batil. Wamechagua batil juu ya haki ambayo ni kitabu cha Allah. Wamechagua uchawi ili washindane na kitabu cha Allah. Kwa hiyo mtu anayeshika kitabu cha Allah akawa anajitafutia kheri, anakuwa ni adui kwa watu ambao wameshikilia huu upande mwingine, wachawi. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, na ni baya mno ambalo wameziuzia nafsi zao. Lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua. Yani biashara wamefanya biashara mbovu, lau kama wangelikuwa wanajua. Wala bisa hadha shay'u alladhi ba'u bihi anfusahum, Ni kitu kibaya sana hichi ambacho wameziuza kwa kitu hicho nafsi zao. Lau kanu lahum ilmun, lau kama wangekuwa wana elimu wanafahamu, au fahamu, au wangekuwa wanafahamu, wa idrak, au uwezo wa kufikiria, wakaingiza akilini mwao. Kuna kitabu na uchawi, ukaona uchague uchawi ushindane na kitabu, we umefanya biashara mbovu. Walau annahum amanu wattaqau, lau kama wangeliamini imani ya kweli wakamwamini Allah kwa imani inayotakiwa, wattaqau, na wakamcha Allah kwa kufuata anavyotaka Allah. Bimaana walau anna ulaika alladhina yataallamuna sihra, lau kama hawa watu ambao wamejifunza uchawi, amanu billahi, wangelimuamini Allah, wakhafu adhabahu, na wakaiogopa adhabu yake Allah, lamathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeyapata kwa Allah ni bora zaidi, lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua kuchagua kitu bora. Wanatafuta uchawi wa starehe duniani, halafu wanakokwenda kubaya. Lau wangelichagua wamuamini Allah na wawe wanafata masharti yake, wafanye ibada na wamche Allah, basi wangelikuta malipo bora zaidi mbele ya Allah kama wangekuwa wanajua kuchagua kitu bora. Yani la athabahumullahu thawaban, Allah angeliwalipa malipo afdala mimma shaghalu bihi anfusahum, malipo yaliyokuwa bora kuliko hivi vitu ambavyo wanazituma huko nafsi zao kwenye uchawi, anasa, starehe. Kama wangelikuwa wameshika dini, la athabahumullahu thawaba, Allah angeliwalipa malipo afdala mimma shaghalu bihi anfusahum, malipo bora zaidi kuliko hicho ambacho wanazituma huko nafsi zao, minasihri, kwenye uchawi, alladhi, uchawi ambao la yaudu alaihim illa bilwaili walkhasari waddamari, matokeo yake uchawi wao hakitorudi kwao kwa uchawi isipokuwa ni maangamizi, khasara na kuteketea tu basi. Lakini wenyewe wanafanya hivyo na huku wanajua, wanasema wewe Allah tupe duniani tunachotaka, alafu tena tukirudi huko kwako utaamua unavyotaka. Anajua, lakini anasema Allah mie nipe tu hapa duniani ninachotaka, alafu tena wewe tukirudi utamalizana huko, utafanya unavyotaka. Anaishi hapa akajiridhisha nafsi yake kwa muda mfupi, alafu anapomaliza muda anakuwa akapata hasara ya milele, adhabu ya kudumu motoni na hatoki. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil